Nao kwa maana kuweza kuwajaza zile akili za kiutu uzima, lakini kufikisha malengo yao kule wanapotakiwa. Sina timu mbovu, timu ni nzuri na wachezaji wote wako vizuri. Nasema tu kwamba ni mistake kwa maana tumekosa nafasi kuzitumia kwa maana ya kitoto, akili za kitoto, lakini tunazifanyia kazi. Kuna mashindano na Kambiaso, tukutane tena uwanjani. Na pia makocha wa Tamba pia nitawaomba pia, nafikiri wapo hapo, nitaomba tukutane nao tena.
Lakini ulikuwa ukimuita kila saa refa refa, alikuwa atendei kile ambacho mnataka.
Yani makosa yapo. Yani mimi binadamu, mimi mwenyewe nina makosa, wachezaji wana makosa na refa pia sometimes ana makosa. Kwa maana kwanza dakika 80 goalkeeper anadondoka chini. Hajaguswa na mtu yoyote. Kuna dakika zinakwenda, unakwenda, unaenda, unamsimamia daktari kuja kumtibu, anatakiwa aanze mpira. Refa ondoa katikati, goalkeeper wala apigi mpira. Umeona? Kwa hiyo kama kuna vitu fulani pia marefa pia wanakuwa wamevikosea, lakini sio kukosea kwa maana ya nani, hapana, ni tension ya mchezo. Kama unasikia una kipindi nimekwambia kwamba refa, hebu waache wachezaji ndio wawe na pressure, wewe simamia mpira sahihi kabisa ili hiyo pressure faje iishe. Kwa maana pia wao wamejifunza, wamepata kitu fulani, nafikiri katika mechi ambazo zinakuja wataendelea kuwa bora waamuzi wetu.
Mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi, lipi neno lako ambapo wametoka leo na matarajio sivyo ambavyo wametarajia?
Hapana, hakuna mtu aliyekuja toka nyumbani kwa matokeo, kwa maana wamekuja kuangalia mpira na matokeo tayari yameshatokea. Tunashukuru kwa support timu, tuendelee kuisupport timu. Hii ni timu ya Mussa Hassan Mgosi, kocha kijana asiyekuwa na stress. Tutafanya kazi tu.
Nishukuru sana mwalimu.
Asante, asante.